Naam, habari za leo mabibi na mabwana. Kwa mara nyingine tena nimerudi kwenu. Madhumuni makubwa nafikiri katika kipindi cha wiki iliyoisha nilipenda niliwaahidi kwamba nitakuja tuzungumzie kisa cha kuhusiana na habari zinazohusiana na MISUKULE, watu kuchukuliwa MISUKULE na kuweza kupelekwa kwa ajili ya kwenda kutumikishwa huko na wenzetu wa upande wa pili. Nimeona nizungumzie jambo hili kulingana na maswali mengi na komenti nyingi ambazo zilizokuwa zikinifuata na kuweza kutaka kuweza kujua undani zaidi kulingana na masuala mazima ya MISUKULE. Kwa hivyo niko hapa, madhumuni makubwa ni kuweza kuzungumzia hilo kwa niaba na faida ya Watanzania pamoja na Wanaafrika kokote waliko katika nchi zilizoko ndani ya bara la Afrika Mashariki. Kiufupi tu ni kwamba kwanza tutambue MSUKULE ni nini. MSUKULE ni mwanadamu ambaye anakuwa amechukuliwa katika mazingira, katolewa katika mazingira ya ulimwengu wa dunia na kupelekwa katika mazingira ya ulimwengu wa kiza. Huyo ndio tunaita MSUKULE. Ni binadamu ambaye katolewa katika ulimwengu wa dunia na kupelekwa katika ulimwengu wa kiza. Huyo ndio tunamuita MSUKULE. MSUKULE anachukuliwaje? Ni miongoni mwa maswali ambayo nimekuwa nikikutana nayo kwenye comment nyingi, na wengine wanadiriki hata kunipigia simu na kuweza kuniuliza kwamba MSUKULE anachukuliwa namna gani kutoka kwenye ulimwengu wa kiza, ulimwengu wa kidunia kupelekwa kwenye ulimwengu wa kiza. Iko hivi, ili uitwe MSUKULE kuna michezo ambayo huwa inajitokeza ambayo inachezwa na wenzetu wa upande wa pili, nikiwa namaanisha kwamba wenzetu wenye tabia za kuweza kuruka usiku, yani wachawi. Mchawi anapokuwa amekusudia jambo lake katika kuweza kulifanya kwa binadamu yoyote, aidha mwenye chuki naye au mwenye husuda naye au mwenye jambo lolote ambalo kalifanya au kaamua tu kuweza kumchukua katika nafsi, mara nyingi anaweza akamtengenezea maradhi. Maradhi hayo binadamu huyo akatumia muda mrefu sana kuweza kujitibia mahospitalini, akajitibia kwa madaktari wa kienyeji, lakini bila mafanikio yoyote. Mwisho wa siku, nyakati zake zikifika, basi yule mwanadamu anafariki. Tunaaminishwa katika kufariki, lakini anakuwa hajafariki katika uhalisia wa macho ya kawaida. Mchawi kwanza, napenda mtambue kwamba mchawi kabla hajamchukua mtu MSUKULE, anachokitaka yeye, kwa sababu ili umchukue mtu MSUKULE ni lazima umtoe kwenye ulimwengu wa kidunia, sawa, ili upate kuweza kumchukua katika mfumo wa MSUKULE. Na anaweza akamchukua mfumo wa MSUKULE kulingana na faida aliyokuwa nayo huyo mtu. Pengine anaweza akawa na nguvu, mlimaji mzuri sana, umenielewa vizuri, akajua kabisa kwamba huyu atanifaa katika sekta za kilimo, umenielewa vizuri. Anaweza akawa labda mtu labda pengine yuko kwenye section ya kutibu, ni daktari mzuri sana wa kutibu. Kupitia hiyo faida akaona amchukue kwa ajili ya manufaa ya jambo lake hilo. Yaani lazima uwe na kitu ambacho pengine kinaweza kikamvuta yeye kwenye shughuli zake. Ili mtu akapate kuweza kuchukuliwa mfumo wa MSUKULE, kwanza lazima apitie mateso ya kutosha katika ulimwengu huu wa kawaida wa dunia. Lazima ataugua sana, atateseka sana katika upande wa tiba. Lakini kuna wengine anaweza asiugue pia, anaweza akakatwa tu katika mfumo wa kawaida, hata wa ajali, nyinyi mkaona kwamba huyo mtu kapata ajali na kafa na mkaenda kuzika. Lakini kama kifo kile au ajali ile imetokea kwa amri ya Mwenyezi Mungu, huwa kuna dalili tunaziona. Lakini kama endapo kile kifo cha ajali ya gari iliyotokea, labda pengine kagongwa na gari, ni amri ya mkono wa mtu, lazima kuna vitimbwi vitatokea kwenye hiyo familia. Sijui umenielewa? Mfano inaweza ikatokea labda pengine mimi ndugu yangu akafariki, sawa, lakini ufarikiji wake labda pengine ni wa ajali au ni wa maradhi kawaida. Siku ambapo mnaona kabisa kwamba huyu mtu amefariki, siku ya kulalia msiba lazima pale patakuwa na vitimbwi usiku. Ni kiashirio tosha kabisa cha kujua kwamba huyu mtu amefariki katika njia, yani huyu mtu kachukuliwa si katika hali ya kawaida. Miongoni mwa vitimbwi ambavyo huwa vinatokea, unaweza ukajikuta mnazika leo, Siku inayofuata mnaanza kusikia vishindo, hamjawahi kuvisikia vishindo, hata na sauti pia zikiwafunguza labda usiku. Unaweza kuambia bwana fulani, fungue nini, fungulieni, lakini mkiisikiliza sauti ni ya mtu ambaye mmezika jana. Mnazisikia sauti zake zinaomba afunguliwe mlango aingie, jamani, naombeni mniokoe, mimi sijafa. Sauti kama hizo unakuta zinasikika ndani. Kwa hiyo unakuta mliopo kwenye ile nyumba mnatengeneza taharuki kubwa, mbona ni sauti ya mtu ambaye tumemzika jana? Maswali mnakuwa mnajiuliza maswali yasiyokuwa na majibu, lakini uhalisia yule mtu anakuwa hajafariki, isipokuwa amechukuliwa katika mfumo wa MSUKULE. Nyinyi mmeenda kuzika, na mkishazika tu elewa kwamba usiku unaofuata, yani usiku simezika leo, ikifika usiku wale wanaenda kumchukua mtu wao pale, hawawezi kumfukua. Kinachotumika pale baada ya kuwa wamefika pale makaburini usiku, inatumika fimbo ya mbaazi, fimbo ya mti wa mbaazi. Kuna dawa fulani ile fimbo inapakwa ya mti wa mbaazi, na akifika pale kwenye lile kaburi, lile kaburi linachapwa ile fimbo ya mbaazi. Likishachapwa ile kaburi linapasuka, si umeelewa? Likishapasuka lile kaburi, wanamuamuru kwa sauti zao kwamba anyenyuke alipo. Kwa hiyo unajikuta ananyenyuka. Akishanyenyuka anakuwa, kwa sababu lile kaburi wakishafika pale hawezi kuwa mmoja, lazima wawe 6 mpaka 8. Wanalizunguruka lile kaburi, halafu baada ya kulizunguka lile kaburi wanapaka ile fimbo dawa yao, kisha wanalichapa lile kaburi. Wakishalichapa lile kaburi likipasuka, wakishamtoa lazima atakuwa kwenye sintofahamu, yani atakuwa ni mtu mwenye maruelue, hajielewi. Sijui umeelewa? Hajielewi akilini mwake. Kwa hiyo moja kwa moja anapokuwa yuko kwenye ile hali, ili waweze kumzindua ajielewe, lazima apigwe kibao. Atapigwa kibao kimoja, lakini atakayempiga kibao lazima awe amejipaka dawa mkononi. Anapigwa kile kibao, kisha fahamu zinakuja. Zikishakuja fahamu, sio kama zinakuja fahamu tu halisi kabisa, no, anakuwa yuko nusu kwa nusu. Atakapopigwa kile kibao lazima awe nusu kwa nusu. Fahamu zipo zinatoka na kuingia. Tafsiri yake, wakishapata zile fahamu za kutoka na kuingia, mmoja anatangulia mbele, wengine wanasema mfuate huyu, basi wanaongozana kumpeleka sehemu yao. Umenielewa? Wanakwenda naye mpaka sehemu husika ambapo wamepanga kwenda naye. Na ndio maana unakuta mara nyingi kuna baadhi ya makaburi unaweza ukakuta wamezika, wakishamaliza kuzika anaweza wakakaa ndani labda pengine ya wiki 2, wiki 3 mpaka miezi 2. Wakisharudi pale kaburini unakuta lile kaburi limefanyaje? Limetitia. Hapana asili ya uloa, sijui maji, mvua na nini, hakuna hiyo hali, lakini unakuta kaburi limetitia. Ni maswali ya kujiuliza, kaburi linatitia vipi? Na ukikuta mfano ya Waislamu sisi tunazika pembeni, tunachimba mwanandani pembeni tunazika. Unaweza ukakuta liko hivi, tafsiri yake wameshachukua chao wameondoka. Hata haya Wakristo wenzetu wanazika katikati, lakini lazima utakuta limebenjuka hivi katikati. Kwa wakipiga, ina maana kitu kikitoka ndani lazima shimo, yaani dalili ya mtitio lazima iwepo, kwa sababu kule chini panakuwa hakuna kitu. Ananyenyuka juu yeye mwenyewe katika mfumo wa nafsi ile, si umeelewa? Ananyenyuka na anaondoka, anaongoza. Wakishampiga kibao lazima aongoze, si umeelewa? Anaongoza mpaka kule wanakokwenda. Mfano kama labda pengine kuna kwenye nyumba, kwa sababu wenzetu wana vyama vyao, wakishamtoa pale wanampeleka kwenye chama, yani kwenye mkubwa wa chama cha wachawi, kwa ajili ya kwenda kupelekwa sasa kwenye mamlaka husika, ambako ndo huko tunaita gambush. Sawa? Gambushi ni sehemu ambayo mara nyingi hupelekwa watu mbalimbali, yani watu mbalimbali wanaokuwa wamechukuliwa katika mfumo wa MSUKULE. Sio, umeelewa? Unapokuwa kwenye kile chama, anapokwenda kutolewa yule maiti, tunaweza kusema sio maiti, ni MSUKULE. Anapokwenda kuchukuliwa yule MSUKULE pale kaburini, anapelekwa moja kwa moja kwenye uongozi wa kile chama. Kile chama kinatoa mamlaka ya kumpeleka wapi? Gambush, ulimwengu wa kiza huko. Sawa? Yaani kule inakuwa kama vile ni kijiji cha wachawi. Kinakuwa ni kijiji cha wachawi. Kazi yao kubwa ya watu wanaokuwa wanachukuliwa wanapelekwa huko Kwanza unapelekwa kulingana na fani uliyokuwa nayo. Wewe ukiwa daktari lazima utakuwa daktari wa kuweza kutibu, utakwenda kwenye sekta yako hiyo hiyo ya kuhakikisha kwamba unatibu wagonjwa. Ukiwa kama ni fundi lazima utakwenda kule, labda fundi, tuchukulie mfano labda fundi ujenzi, sawa? Wakisha kuchukua wakikupeleka kwenye ulimwengu, utakuwa kwenye sekta hiyo ya mambo ya ujenzi huko huko. Ukiwa labda pengine wewe sekta yako ni ya, tuchukulie mfano wewe sekta yako ni ya nini? Ni ya kinyozi, utakuwa kwenye sekta ya kuwanyoa MISUKULE wenzako. Ndio taratibu ziko huko. Kwa hiyo wanaangalia uwezo wako ni nini, kazi yako ni nini. Kama ni askari kule, lazima utakuwa utasimama kwenye nafasi ya kuweza kudili na yaani unakuwa ni askari wa upande huo, kuweza kudili na MISUKULE wale wenye kutoroka na nini, vitu kama hivyo. Sio, umenielewa? Kwa hiyo hali halisi inakuwa katika misingi hiyo. Hata kama mcheleweshe kuzika, wao mtu wao yuko tu. Umeelewa? Yaani hata kama mchelewe kwenda kuzika, hata kila baada ya wiki mbili wao wanasubiri, mkishapeleka tu mwili wao wanakwenda kuchukua. Sio lazima siku hiyo hiyo. Nitakupa mfano mmoja. Unaweza ukakuta kifo cha huyo mtu kina utata. Wewe chunguza misiba mingi, sawa? Watu wanapokuwa wanalia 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 wanalia, muda wa kwenda kuingia ndani, labda tuseme mzazi wa yule mtu aliyokufa yule mzazi anapokwenda kuingia ndani, au ndugu wake yeyote wa karibu akienda kuingia ndani kwa ajili ya kwenda kuangalia ule mwili, akishafika mlangoni tu nguvu zinamuisha na kufa. Unajua anazimia pale, au anaweza kazimia wakaanguka. Unafikiri ni kwa nini? Ni kwa sababu wanapokuwa wamemuingiza ndani yule marehemu, nyinyi mmeshaaminishwa kwamba huyu mtu kaisha kufa, huwa wanamuweka nyuma ya mlango na sauti yake inakuwa inasikika. Yaani anakuwa anaongea, sema nyinyi mnakuwa hamsikii, lakini katika ulimwengu wa watu ambao tayari wamejaliwa karama za kuweza kujua hiki ni nini, zile sauti wanazisikia. Jamani, niokoeni, mimi sijafa, niko nyuma ya mlango, naombeni mnisaidie. Kwa hiyo zile sauti zinakuwa zinasikika kwa wale watu wenye karama za kuweza kutambua. Ndio maana unakuta watu wengi wao wakienda kuangalia mwili pale ndani, wakishaingia tu pale ndani, yani kabla hajafika sehemu husika, akifika hapa mlangoni lazima nguvu zimuishe na lazima aanguke pale, ikiwezekana hata kuzimia. Yani anaweza kadiriki mpaka hata kukushika hivi na kukuvuta. Kitendo cha kukuvuta wewe unapoanguka, unaweza kuhisi labda pengine huyu ameishiwa tu nguvu, kumbe kavutwa, anahitaji msaada, lakini yule anayeomba msaada sauti haitoki. Matokeo yake unaenda kule, labda unabahatika kwenda kule kwenye jeneza, unaangalia, unachokikuta pale ni kiini macho, si hali halisi ya kile kinachohitajika, kinachoitwa mwili. Umeelewa vizuri? Na ndio maana unakuta mchawi siku zote hata mwili unapokuwa huko mochwari au yuko hospitali, yuko mahututi huyo mtu, kukuaminisha wewe kwamba mtu wako amekufa, wanaangalia vile vitu ambavyo daktari huthibitisha kwamba huyu mtu amekufa. Kwanza pumzi, upumuaji, anathibitisha kwamba huyu mtu amekufa. Hatua ya pili ni nini? Mishipa ya mikono. Akishagusa hivi, anaona mishipa ya mkono haipitishi damu, anajua huyu mtu tayari hatuko naye. Kwa zile dalili zote ambazo huwa anadili nazo daktari katika kukagua, kuhakiki kwamba huyu mtu hayupo tena, ndizo ambazo wachawi wanadili nazo. Anazimisha mapigo ya moyo, anakwenda kusimamisha mishipa ya damu na anautia mwili baridi. Focus ya daktari akishafika hivi, anajua kabisa kwamba hapa tumemaliza dhima yao. Kwa hiyo nyinyi mnafanya maandalizi ya kwenda kuweka sijui mwili mochwari, sijui kushughulikia mazishi. Watu tayari wameshatengeneza mazingira yao hapo mapema sana. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo changamoto kama hizo huwa zipo tena za kutosha sana. Hizo ndio miongoni mwa dalili ambazo mara nyingi watu humchukua mtu kwa njia hizo za kimsukule na kwenda kumtumikisha kwa njia zao. Sasa ukikuta labda pengine mchawi hayuko kwenye kile chama, ni private, yeye mara nyingi akishamchukua msukule kama huyo ni kumpeleka mashambani kwake au kwenye shughuli zake zozote, hata kama itakuwa ni shughuli za viwanda, shughuli za nini, anampeleka kule kwa ajili ya msaada wa hilo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mifumo inakuwa namna hiyo. Wenzetu wana wigo mkubwa sana. Sasa kwa mujibu wa sheria za nchi zilizokuwa nyingi, Pindi labda pengine daktari, unapokuwa umekwenda msibani na umekuta kuna ile hali, huwa ni ngumu sana kuweza kusimama na kuongea huyu mtu mzima, ushanielewa? Kwa sababu tunaheshimu mamlaka ya kisheria, unaacha tu linapita, lakini uhalisia unakuwa upo. Kwa hali halisi iko hivyo. Ni waase wa Tanzania na Wanaafrika kwa ujumla, tujitahidi sana, tusali, tuswali, lakini unapoomba Mungu jitahidi kukimbia. Usiombe Mungu hali ya kuwa umesimama. Wapo wanaoomba Mungu huku wanakimbia, wapo wanaoomba Mungu huku wamesimama. Unategemea Mungu atamsaidia nani kati ya huyu anayekimbia na wewe unayemuomba umesimama? Anayekimbia lazima asaidike. Nikiwa na maana ya kwamba tuswali, tusali, lakini pia tuthamini hiki tunachokifanya katika upande wa tiba asili na kuamini kwamba uchawi upo, kwa sababu kama vitabu vyetu vyote vya dini zote mbili hizi vinaamini kwamba uchawi upo, wewe unawezaje kukataa kwamba uchawi haupo? Unapoingiza topic ya kukataa kwamba uchawi haupo, tafsiri yake umekwenda kukinzana mpaka na vitabu vyako vya Mungu ambavyo wewe unaviamini. Kwa hiyo hali halisi iko hivyo, uchawi upo. Cha msingi ni kuweza kujipambania, kumuomba Mwenyezi Mungu kwa nguvu zote, kuswali, kusali, lakini pia kukimbia kwa nyanja zingine ninazozizungumza. Nafikiri nikizungumzia kukimbia sitaki kuweka kwa mapana zaidi wazi, ila nikikwambia kukimbia namaanisha kukimbia kweli. Ni hilo tu ndo nataka kuweza kuwaasa Watanzania pamoja na Wanaafrika. Bado tuko kizani sana. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuweza kutoa elimu kuhusiana na haya kwa ajili ya faida ya watu wengine pia. Kwa Mkali Malela tunatoa na nafikiri saa hizi tu ni usiku hapa, ningeweza kukuonesha mpaka mashuhuda. Juzi tu hapa tulipata message kutoka huko Kigoma huko, ni kazi ambayo tumeifanya almost karibu miezi mingapi sijui. Ilikuwa ni miezi mingapi bro? Miezi karibu 8 tumeifanya, lakini imekwenda kutoa matokeo juzi hapa. Na wale kina mama mpaka sasa hivi wako safarini kuja hapa kwa ajili ya kuweza kutoa pongezi. Uwezo wa kuweza kurudisha MISUKULE upo, lakini uwezo wa kuweza kumfufua mtu aliyekufa hatuna. Ni Mwenyezi Mungu pekee upande huo. Lakini kwenye upande wa MISUKULE Mwenyezi Mungu alitupa karama hiyo ya kuweza kuwezesha kuwarudisha mahali ambako wanakokuwa wamechukuliwa. Ndio vitimbu vyenyewe hivyo, kwa sababu ule uchawi wa MSUKULE lazima upite kwenye mgomba. Yaani ili umfanye utengeneze kiini macho lazima upite kwenye mgomba. Mgomba ule umenyooka, tafsiri yake mtu anapowekwa kwenye jeneza anakuwa kanyooka namna hii. Na mgomba una siri nyingi sana ule. Nitakuja siku moja kama utapata muda wa kunitembelea tena kwa mara nyingine, tutatenga muda wa kuzungumzia mgomba kwenye upande wa kutibu na kuharibu. Mgomba tu huo ambao leo tunakula ndizi zake una mambo mengi mengi na siri nyingi sana. Tutatenga muda, tutakuja tuuzungumzie siku yenyewe. Basi mimi nafikiri sina mengi ya kuweza kuzungumza kwa leo, na natumai na kwamba nitakuwa nimejibia baadhi ya maswali ya watu ambao walikuwa wakijiuliza katika kipindi kirefu. Majibu ni hayo ambayo nimekwenda kuyatoa hapo, na kama pengine kuna yoyote ambaye pengine anaweza kawa na swali lolote la kutaka kuweza kuniuliza, basi anaweza akanitafuta mwenyewe, au hata kama kwenye comment huko ukapita. Mara nyingi nafuatilia sana maswali yanayoulizwa kwenye comment huko. Kwa hiyo tukishayapata yale maswali yanatupa nguvu ya kuweza kuona namna gani tena ya kuweza kuyajibia kwa mara nyingine watu waelewe. Lengo la madhumuni ni tunaweza kutoa elimu. Sisi tunatoa, tumesimama, madhumuni yetu makubwa ni kuweza kusimama katika kuweza kuwasilisha ujumbe, lakini pia kutoa elimu kwa wafuatiliaji wa Tanzania na Wanaafrika kwa ujumla, ni maisha gani ambayo tunapaswa kuyaweza kuyafuata na maisha gani ambayo hatupaswi kuweza kuyafuata, lakini pia kuweza kujiokoa kwenye changamoto zozote ambazo pengine zinaweza kujitokeza kwa namna moja ama nyingine, na uwezo wa kuzitatua ukawa unazo. Kwa mfumo huu ambao nimeuzungumza, sehemu pekee ambayo inaweza ikamrudisha MSUKULE ni kwa daktari wa kienyeji. Mtembelee daktari yoyote wa kienyeji ambao unahisi kwamba ana uwezo wa kuweza kushughulika na tatizo lako hilo, au una mashaka na mtu wako ambaye tayari alishaondoka katika uso wa dunia kwa miaka 3, 4, 5 mpaka 10. Una mashaka naye, labda pengine anakusumbua katika mfumo wa njozi zako, labda pengine kuna vitimbwi vya sauti unavisikia ndani mwako, basi usisite kuweza kutembelea madaktari wa kienyeji wa tiba asili kwa ajili ya kuweza kufanya uchunguzi wa jambo lako, kuhakiki hisia zako.
Kwa sababu unaweza ukawa unasafiri na hisia lakini huna uhakika. Ili kwenda kupata uhakika, basi watembelee madaktari wenye uwezo wa kuweza kukusaidia katika hilo. Mimi nafikiri itakuwa ni jambo zuri sana. Kwa nisipende sana kuwachosha. Vipindi hivi vitakuwa vinaendelea panapo Mwenyezi Mungu atakapokuwa anazidi kutupa pumzi, tutaendelea kuelimishana na kuweza kufahamu mambo makubwa zaidi yanayohusiana na ulimwengu wa kiza. Asanteni sana.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.